Ukapata picha moja kwa moja nini ambacho kinaweza kutokea katika mchezo wa dabi.
No, of course huwa tunasema kwamba kwenye dabi wanasema form goes out of the window, sio? Mara nyingi huwa inazungumzwa hivyo, na hii ni kwa sababu hii ni mechi ambayo ni rahisi mno kwa bench motivate wachezaji. Tusema wachezaji wanakuwa automatically motivated, yani kila mchezaji anatamani kuwa sehemu ya huu mchezo, kila mchezaji anataka kucheza hii mechi, so unaelewa? Yes, na ndio maana mara nyingi inakuwa ni mechi ngumu sana. So na ndio maana sometimes ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanavyozungumza, wengine wamekata tamaa, wanakuambia mimi sitakwenda kiwanjani, sina nini. No, hii ni mechi ambayo unaweza kupata matokeo ambayo hukuyategemea au hukuwa umeyatarajia. So umeelewa? Ndio mechi za aina hii zinavyokuwa siku zote. So bado ni mechi, haiwezi kukupa projection au haiwezi kukupa direction ya matokeo, ingawa as it is bado Simba atakuwa ni underdog to me. Bado Simba atakuwa ni underdog kuelekea kwenye hiyo mechi, kwa maana Young Africans kuwa ni favorite kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwenye league form, wanaongoza ligi, wanacheza the best football hapa Tanzania kwa hivi sasa. Nishazungumza mara nyingi kwamba standard yao ya football ndo standard ya mpira wa nchi kwa hivi sasa, umeelewa? Na ndio maana Simba wanaposema hawafanyi vizuri, hawajilinganishi na Simba, wanajilinganisha na Young Africans, umeelewa? So Young Africans ndo standard ya football ya nchi kwa hivi sasa. So ni obvious wao kwenda kwenye hii mechi ya dabi watakuwa ni favorite, na Simba as it is watakuwa ni underdog, lakini again haimaanishi kwamba underdog hawezi kushinda mechi. Sawa, kabla ya mechi hii ya goli 5, mechi ya nyuma yake
Walifungwa Yanga, walitolewa kwanza kwa matuta kwenye ngao ya jamii, walipoteza kwa matuta, alafu walifungwa Yanga mabao 2-0 na Kibu Denis, yes.
walifungwa Young Africans. Yes, mabao mawili, Henock Inonga, Kibu Denis wakafunga. Na kwenye ile mechi bado Simba walikwenda kama wao ni underdog, Young Africans kama ni favorite. So bado underdog pia ana uwezo wa kwenda kiwanjani na kushinda mechi, kwa sababu as it is, pamoja na sifa zote ambazo mnaweza mkazungumza kwenye makaratasi na nje ya kiwanja, pale kiwanjani ni 11 up against 11. So inategemea siku hiyo kila mtu ameamka katika hali ipi.
Sawa, umezungumza hapo kwamba kuelekea katika mchezo kwamba kila mmoja anakuwa amepata motivation, yani mchezo tu ule pekee inakuwa ni motivation kwa mchezaji mwenyewe kujituma na kuhakikisha kwamba anapata matokeo.
Yeah.
Sasa hii nadhani inakuwa inatudumaza hivi kidogo. Vipi unajitoa kwa hali yote na mali kwa ajili ya mchezo wa Yanga au Simba, wachezaji wa Simba wakikutana na Yanga au Yanga wakikutana na Simba, unacheza kwa jihadi kuhakikisha kwamba unashinda. Vipi timu nyingine? Oruma, nakuuliza wewe kabla sijaenda kwa maestro.
Yeah. Kwamba
Vipi kwa upande wa timu nyingine? Maana kitu kimoja hapo ambacho nilikisoma falsafa ya Fergie, kwa maana kwamba Sir Alex Ferguson ni kuhakikisha kwamba anashinda katika timu hizi ndogo, alafu anakutana na timu kubwa wenzake watajuana huko huko, lakini kuhakikisha kwamba hizi timu ambazo ndogo ndogo average ambazo ndo zina points nyingi wanapata matokeo ya ushindi, alafu wanapokuja katika hizi timu kubwa ambazo ni chache wanapambana sasa kikubwa.
yo, that's a challenge kwa Simba kwamba season hii hawajawa na consistency. Sawa, hawajawa na consistency ya kujiweka kwenye nafasi ya wao kuwa kwenye control ya kwenda kushinda ubingwa. That's why sasa hivi risiti zangu zimekuwa ni nyingi sana. Umeona, risiti zangu zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu wakati season inaanza mimi nilimpa nafasi ya kwanza Simba. Sawa, nilimpa nafasi ya kwanza Simba kwenye ubingwa, nafasi ya pili nikawapa Young Africans, nafasi ya tatu nikawapa Azam, nafasi ya nne nikawapa Singida Big Stars.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na pale wakati napanga huu msimamo nilikuwa na sababu zangu, lakini mwisho wa siku Simba wamenisaliti, hawajawa na hiyo consistency ya kuwaweka wao kuwa kwenye control. Na nasema kuwa kwenye control kwa sababu mathematically bado Simba yuko na uwezo wa